Abeid Amani Karume. Kwa hiyo ile dua itafanyika pale na yale matembezi ya mshikamano yataanzia ofisi kuu ya Yanga Kariakoo, moja kwa moja kuja pale. Kwa hiyo tuna matembezi yale ya mshikamano yataanzia pale. Kwa hiyo mnaona tunavyojipanga. 2019 Zanzibar kuliwaka kweli kweli. 2020 tulizindulia Dodoma. Sasa hii 21 tunarudi tena Zanzibar. Katibu mkuu, karibu uzungumze.
Mimi labda la kuongezea tu ni kuwasisitiza wapenzi, washabiki na wanachama wa Yanga kwamba hii ni shughuli yao. Tukizungumza wananchi, tunawalenga kwanza wao na wengine wote. Kwa hiyo wao ndo wanaweza kuifanya shughuli hii kuwa bora kuliko wakati mwingine uliopita. Hawajawahi kutuangusha, lakini ni si jambo baya na la kusisitiza tena kwamba ule msimu umefika na wao ndio wenye shughuli yao. Kwa hiyo sisi ni kama vile tuwaandaaji, lakini wao hasa ndio washereheshaji. Kwa hiyo kwa waliokuwa Zanzibar, basi kuanzia siku ya kesho hizi shughuli zitaanza rasmi, wajitokeze kwa wingi kuonyesha ule ukubwa wetu, kwa sababu mkubwa lazima aonekane ni mkubwa. Kwa hiyo na ukubwa wetu sisi ni watu, kwa hiyo watu watoke kwa wingi wafanye hizo shughuli. Lakini pia na huku bara, mikoa yote ya Tanzania wanafahamu ambacho kini kinatakiwa kufanywa. Tunawasihi kokote kule walipo viongozi wa mikoa wasimamie shughuli hizi zifanyike, shughuli za kijamii hasa hasa, na ili tuonyeshe kwamba kweli sisi ni timu ya wananchi, tunawajali wananchi wote, hasa wale ambao wana mahitaji maalum kama alivyosema mwenyekiti, kwenda kutoa misaada kwenye vituo vya watoto yatima na kwingine kote ambako kuna wenzetu wa Tanzania ambao si kwa mapenzi yao, lakini kwa kadari ya Allah wamekuwa katika mazingira magumu. Basi sisi kama wanayanga tukawape faraja, tufanye hizi shughuli kwa wingi sana. Tunafahamu kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya wanasisitiza sana kuchangia damu salama, na damu inachangwa na binadamu, na sisi ndio binadamu wenyewe. Kwa hiyo tuwasisitize pia wakajitolee kwa wingi sana kuchangia damu katika mahospitali na maeneo mbalimbali ambayo kutaandaliwa utaratibu maalum. Lakini jambo lingine la kusisitiza ni siku ya kilele ya tarehe 29. Yote inaweza kafanyika kwa ubora sana, lakini kwenye kilele wanasema jambo hupimwa mwisho. Hata mbio zinapimwa mwisho. Aliyeanza kukimbia hana maana sana kama atamaliza wa mwisho. Lakini anaweza kuwa umechelewa kutoka, lakini ukamaliza wa kwanza ukawa ndo mshindi. Kwa hiyo siku ya kilele sasa ndo mwisho wa shughuli yenyewe, hapo ndipo kwenye kila kitu. Kwa hiyo tuwaombe, tunatumia fursa hii kuomba washabiki, wapenzi, wanachama na yeyote ambaye anapenda burudani, siku ya tarehe 29 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa tujitokeze kwa wingi. Kutakuwa na mambo mengi sana mazuri. Nafikiri watu watakuwa wana relate na miaka iliyopita, lakini niwaambie tu kwamba this time around, wakati huu, mwaka huu kutakuwa na surprises nyingi sana. Kwa hiyo usipange kukosa. Kuanzia sasa lazima katika ratiba yako siku hiyo ya Jumapili uitoe kabisa, uidedicate kwamba hii ni siku ya kwenda kwa ajili ya shughuli ya wananchi. Tuje kwa wingi. Wakati huo tutakuwa tumeshazindua jezi zetu kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa. Ni jezi nzuri ambazo sisi ambao tumeshaziona tunazifahamu ni nzuri kuliko za msimu uliopita. Ingawa msimu uliopita unajua tulipata changamoto, tulipata maoni mengi sana kwa sababu bana msitoe jezi nyingine kwa sababu hatuamini kama zitakuwa nzuri kama hizi. Msije mkakosea mkajifahamu mnataka ku design sana mkakosea, hizi zilikuwa kiboko. Tunaambia sasa hizi za safari hii ndio kiboko zaidi.
Lakini kabla ya kuanza ile wiki huwa tuna utaratibu wa kufanya uzinduzi, kwa maana kuashiria kuanza kwa msimu wa wiki ya mwananchi. Kwa mwaka huu wa 2021 uzinduzi utafanyika Zanzibar siku ya Jumapili tarehe 22, ambapo kutakuwa kuna shughuli za siku mbili kule Zanzibar. Siku ya Jumamosi tutaweza kupata nafasi ya kuweka jiwe la msingi katika matawi mawili makubwa kule Zanzibar. Lakini mbali na hiyo, tutaweza kutoa msaada kama klabu wa magodoro katika hospitali ya Mnazi Mmoja na Mwembeladu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wote, Secretariat, Excom na wadhamini wetu tutashiriki katika shughuli muhimu kabisa ya kuashiria kuanza kwa msimu wa wiki ya mwananchi kule Zanzibar. Siku ya pili ya tarehe 22 kutakuwa kuna nasema maandamano. Huwa mara nyingi tunafanya maandamano kuanzia Ofisi kuu ya chama kule Zanzibar kuelekea uwanja wa Amani. Kwa hiyo asubuhi kabla ya kuanza maandamano tutakwenda kumsalimia mama wa muasisi Mama Karume ambaye ni mjumbe wa bodi yetu ya wadhamini. Hali yake si nzuri sana, kwa kama club tutaenda kumjulia hali asubuhi, tutamsalimia, tutamuona, tutazungumza naye. Baada ya hapo tutaanza maandamano kuelekea kwenye uwanja wa Amani ambapo kutakuwa mbali na uzinduzi, kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo uchangiaji damu, kutoa misaada kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga Afrika Tanzania bara na visiwani. Wote wanakaribishwa kuhudhuria uzinduzi huu ambao kwetu kwamba sio uzinduzi tu na kwamba tunafanyia Zanzibar, lakini Zanzibar ina historia kupitia kwa muasisi wake marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Karume. Kwa hiyo mbali na hilo tutaweza kupata nafasi ya kufanya dua kwenye kaburi lake. Kwa hiyo tutaenda kumuona Mama Karume asubuhi, tutafanya dua, alafu tutaweza kuelekea kwenye viwanja vya Amani kukamilisha uzinduzi wetu. Kwa hiyo ni na uzinduzi wetu, mgeni rasmi atakuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Amethibitisha na atakuwepo. Kwa hiyo ni wasii wanachama na wapenzi na mashabiki wa klabu yetu wa bara na visiwani kuhudhuria kwa wingi kwenye shughuli hii ya uzinduzi huko Zanzibar. Na sisi wananchi tunasema hatuna shughuli ndogo, kwamba jambo letu lote ile lazima liwe kubwa, na tuna imani na wanachama, wapenzi na mashabiki wetu hawajawahi kutuangusha. Na tunavyosema sisi tuna watu, tuna maana hiyo kwamba kona zote za Tanzania, kama ambavyo timu yetu ikiwa imekuwa inazunguka katika michezo mbalimbali ya ligi kuu, mmeweza kuona wakijitokeza kwa mamia na maelfu kuilaki timu yao na kuipa support. Kwa hiyo na kitu kingine tutaweza kuitambulisha kauli mbiu. Kila mwaka tumekuwa tuna kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Mwaka wa kwanza tulikuwa tunasema funga kazi kusanya kijiji, ndio ilikuwa kauli mbiu yetu. Mwaka jana ilikuwa wape salamu, na tulipata nafasi ya adhimu kabisa ya kuweza kutambulisha digital platform, kwa maana application yetu ya club ambayo imekuwa kama moja ya chanzo cha mapato kwa klabu yetu na kuweza kuwahabarisha wanachama kwa wepesi zaidi na kwa nasema exclusive zinakuwa zinaanzia kwenye peji yetu. Lakini mwaka huu pia tunakuja kivingine, kwa maana tumejiandaa na kauli mbiu nzuri ya hamasa ya kutujumuisha sisi wote. Tutaitambulisha siku hiyo ya uzinduzi tarehe 22. Lakini la pili kubwa ni kuwahabarisha Watanzania, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga juu ya kuanza kwa msimu wa wiki wa mwananchi mwaka wa 2020 na 21. Kwa nini tunapenda kuwahabarisha hivi? Kwa sababu kuanza kwa msimu wa wiki ya mwananchi kunaashiria mambo makuu yafuatayo. La kwanza ni kwamba kumalizika kwa msimu uliopita wa ligi, na la pili ni nasema kumark au kuashiria kuanza kwa msimu mwingine, ambapo mbali na mambo mengine sisi kama club tunapata nafasi ya kuweza kutambulisha wachezaji wetu wapya ambao tunaamini wengine mmewasikia, lakini katika wiki hii ya mwananchi, hasa siku ya kilele, tutaweza kuwaona wakitambulishwa rasmi na nafasi zao. Lakini la pili, tutaweza kutambulisha benchi la ufundi la klabu yetu katika siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini la tatu, tutaweza kuzindua jezi mpya ya klabu yetu ya Yanga. Kwa maana tumekuwa na utaratibu kila mwaka kuwa tunazindua kwamba kwa msimu huu jezi zetu zitakuwa za namna hii kwa wachezaji, home kit, away kit na benchi la ufundi na kadhalika. Kwa hiyo tutaweza kupata nafasi ya kuona kwamba jezi zimeshakamilishwa kuhaririwa na ni nzuri sana. Kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wajiandae kuona kwamba sisi wenyewe tumevunja rekodi yetu ya mwaka jana kwa kuleta jezi nzuri za kisasa na ambazo zinaweza kuvutia na kuleta ushindani katika soko letu la mpira. Lakini mbali na kutambulisha kikosi cha timu yetu kubwa, lakini pia tutapata nafasi ya kutambulisha vikosi vya timu zetu zingine kama za vijana, za wanawake, wote tutatumia nafasi hii kuweza kuvitambulisha. Lakini kubwa, msimu wa wiki wa mwananchi unatoa nafasi Kwa klabu yetu kuweza kurejesha kwa jamii. Kwa namna gani? Tunaweza kurejesha kwa jamii kwa maana ya kutoa huduma mbalimbali kwa jamii yetu. Kwa sababu sisi tunaamini mpira ni wa jamii na jamii inanemeka kupitia mpira, jamii inaburudika kupitia mpira, lakini jamii inachangia mpira kwa maana ya viingilio, kununua jezi, kufuatilia habari. Kwa hiyo sisi kama klabu inatupa nafasi ya kuweza kutoa huduma kwa jamii yetu kama ishara ya shukrani. Kwa hiyo tutafanya shughuli mbalimbali za kijamii kama kuchangia damu, kufanya usafi, kupanda miti, kutoa misaada katika vituo vya wenye uhitaji, mahospitalini, na kuweza kufanya tunasema burudani kwenye kitaa kupitia matawi yetu ambayo yako nchi nzima. Kwa sababu klabu yetu ni kongwe, ni moja klabu kubwa kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na kwa historia yetu kwa taifa hili, kwa maana kama washirika wa kusaidia kudai uhuru, tunaamini ni jukumu letu kuweza kuongoza njia katika kurejesha kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni msimu ambao wananchi tunapata nafasi hii kuweza kuigusa jamii mbali tu na kuleta furaha kiwanjani. Na jambo la tatu ni kwamba kwa wananchi kuelekea kilele au ile wiki nzima ya shughuli za wiki ya mwananchi ni inatoa nafasi kwa wananchi wetu kuweza kuburudika. Kwa maana kwao inakuwa ni kama sikukuu kwamba tumemaliza msimu, tunaweza kuanza msimu mwingine. Kwa hiyo ni outing tunasema, au mtoko kwa wananchi, kwamba unavaa jezi yako mpya, unanunua tiketi, unakwenda uwanjani kuona wachezaji, kuona burudani mbalimbali, ambao kwa mwaka huu tumekuja kivingine kabisa. Wote mnakumbuka mwaka jana rekodi yetu kwa maana ya mahudhurio ya wiki ya mwananchi ilikuwa kubwa kuliko klabu yoyote ile. Kwa maana ya burudani ilikuwa nzuri, na tuliweza kuwapa mashabiki wetu, wanachama na wapenzi, kile kitu ambacho tunaamini roho inataka. Kwa nafasi hii pia tumejipanga na maandalizi yamekamilika. Kadiri tunavyoanza msimu wa wiki mtaweza kupata kujua kwamba msanii gani anakuja kwa ajili ya kuisherehesha na kuburudisha wanachama wetu na Watanzania siku ya kilele, wasanii wa ndani kama wasanii wa nje wote. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaamini wapenda mchezo wa mpira wataweza kujifunza mawili matatu, wataweza kuburudika kupitia wiki yetu ya mwananchi. Kwa mimi naamini utambulisho haimaanishi kwamba lazima kuwe na wapya wote au lazima kuwe na wazamani wote. Kwa hiyo ningependa wadau wa michezo tukubali tuwe surprise. Kuna kusema kwamba tutatambulisha, basi tungojee, anasema mambo mazuri hataki haraka. Kwa hiyo tuvute subira kidogo. Tutaona siku ya wiki ya mwananchi kuweza kufahamu benchi letu la kiufundi. Kuhusiana na swala la mauzo ya jezi, naamini katika mkutano wetu mkuu wa mwaka katibu alitoa taarifa yake ya mapato na matumizi, na kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na tulichopata kutoka kwenye jezi. Lakini kama kutakuwa kuna maelekezo mengine kutoka kwa katibu, mimi naamini kama biashara ni ushindani na kila nasema mfanyabiashara na namna yake kuweza kuhakikisha kwamba analinda soko, analinda biashara yake na anachokipata. Kikubwa ni kwamba klabu kuweza kuneemeka na kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mbali na changamoto ya nasema jezi feki, ni kwamba jezi zetu ni nzuri, zinakubalika na zinanunuliwa. Na kama tukiweza kusaidiwa na mamlaka kama alivyosema katibu, tunaamini kwamba klabu yetu itapata mapato zaidi na mauzo yataongezeka. Na kwa jezi zinazokuja mpya basi tunasema itakuwa.